MAAJABU YA MKONO WA MUNGU. The wonders of the hand of God. The wonders of the hand of God. Maajabu yatokanayo au yafanywayo na mkono wa Mungu. Tunapozungumzia mkono wa Mungu tunaongelea nini? Kwa sababu mkono wa Mungu ni terminology maarufu tu. Mkono wa Bwana ukawa juu yangu, mkono wa Mungu, mkono wa Bwana, mkono wako si mfupi, mkono, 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 mkono. Tunapoongelea mkono wa Mungu, tunachoongelea cha kwanza, tunaongelea upande wa nguvu wa Mungu. The power part of God. The part of God that deals with physical manifestations. Kipande cha Mungu kinachosababisha mambo yatokee. Kipande cha Mungu kinachodhihirisha yaliyo kwenye moyo wa Mungu ambaye anatamani yatokee. Chenyewe ni kazi yake ni kufanya uhalisia wa mambo. Mungu ameahidi mengi kwenye Biblia, kitakachoyafanya yatoke kwenye Biblia yawe wewe ni kitu kinaitwa mkono wa Mungu. Kwa hiyo ni upande wa nguvu wa Mungu ndio unaitwa mkono wa Mungu. Kwa hiyo ukiona neno mkono wa Mungu, mkono wa Bwana, wala usibabaike. Usifikiri sana. Mantiki yake ni upande wa nguvu wa nani? Kipande cha Mungu kinachohusika na power. Umenielewa vizuri? Maana nyingine ya mkono wa Mungu ni upande wa utendaji wa Mungu. The executive part of God. The part of God that executes things. Upande wa Mungu unaotekeleza mawazo yake, mipango yake, nia zake, wema wake. Mpango wa Mungu. Mungu anataka mtu ashike mimba, kitakachoileta mimba kwenye tumbo ndio kinaitwa mkono. Mungu anataka uhame kutoka kuwa maskini uwe tajiri, kitakachokuhamisha ndio hiyo nguvu itakayotumika ndio inaitwa mkono wa Mungu. The executive part of God. The part of God that executes things. Umenielewa vizuri? Sasa msomi mmoja hapa. Ku execute unaelewa? Kutekeleza. Upande wa Mungu wa utekelezaji, upande wa Mungu wa ufanyaji, upande wa Mungu wa udhibitishaji mambo. Maana nyingine ya mkono wa Mungu ni idara ya miujiza ya Mungu. Idara ya miujiza ya Mungu ndio inaitwa mkono wa Mungu. Muujiza wote utakaouona wa uponyaji, wa kufunguliwa, wa kuponywa, wa kuinuliwa, muujiza wote ambao mtu anasema ni Mungu amefanya, si mimi, si akili zangu, ni Mungu. Huo unajua umefanywa na kitu kinaitwa, ongea kwa sauti, ongea kwa sauti. Kufundisha ufundishi na kusema mkono wa Mungu nako shindwe. Okay, maana nyingine ya mkono wa Mungu ni kitengo cha mambo makuu yatokanayo na uweza wa Mungu. Kitengo cha mambo makuu yatokanayo na uweza wa Mungu. Mungu hana uwezo, ana uweza. Wanadamu wana uwezo, Mungu ana uweza. Uweza ndo source ya uwezo wote. Ile neno uweza ndo inaitwa mighty. Mungu anaitwa Almighty. Kwa hiyo ili watu wawe mighty men, mighty women, wanapaswa wawe supplied na some level ya mighty kutoka kwa Almighty. Kwa hiyo yule Almighty na idara yake Mungu, kipande cha Mungu cha uweza wote kinachowawezesha wanadamu ndio kinaitwa mkono. Aha. Uwezi biashara, unataka Mungu akuwezeshe uwe mfanyabiashara mkubwa. Kipande cha Mungu kitakachokufanya ufanikiwe wakati vigezo una, kinaitwa mkono wa Mungu. Umenielewa vizuri sasa? Ndio una shauku ya kumtumikia Mungu lakini hujui mambo mengi. Kipande cha Mungu kitakachokudhibitisha na kufanya kuwa mtumishi wa Mungu wa viwango kinaitwa mkono. Umenielewa hadi hapo? Kwa hiyo tunapoongelea mkono wa Mungu tunaongelea upande wa nguvu wa Mungu, tunaongelea upande wa utendaji wa Mungu, tunaongelea idara ya miujiza ya Mungu, na tunaongelea kitengo cha mambo makuu yatokanayo na uwezo wa Mungu. Hadi hapo tuko sawa? Haya, naomba wewe moja moja uniambie moja moja. Tunapoongelea mkono wa Mungu tunaongelea nini?
Tunaongelea upande wa Mungu unaohusika na utendaji wa Mungu.
Sawa. Tunapoongelea mkono wa Mungu tunaongelea nini?
Upande wa Mungu unaosababisha mambo yatokee.
Sawa. Tunapoongelea mkono wa Mungu tunaongelea nini?
Upande wa utendaji wa Mungu.
Upande wa utendaji wa Mungu. Kwa hiyo neno mkono wa Mungu lisikuchanganye. Tunaposema maajabu ya mkono wa Mungu, the wonders of God's hand, simply tunaongelea maajabu ya upande wa nguvu wa Mungu, maajabu ya upande wa utendaji wa Mungu, maajabu ya idara ya miujiza ya Mungu na kadhalika. Are you there? Kama umenielewa sema amen. Hiyo ni ya watu wa kule ambako hawajapanda tawi. Sema tena amen. Amen. Kule ambako hakuna matawi ndo wanasema amen kwa sababu si wasijui. Ya hivyo, ila wewe tayari nakuona wewe ni halisi. Unawezaje kusema amen ndogo? Okay. Kazi ya kwanza au maajabu ya kwanza ya mkono wa Mungu ni kuokoa. Kuokoa. To save. To deliver. Kuokoa. Tunaita deliverance au tunaita salvation. Vyote sawa tu. Salvation hatuongelee hii ya kwenda mbinguni tu. Tunaongelea hata kuondolewa kwenye hatari, kuondolewa kwenye mabaya, kuondolewa kwenye mitego waliotega adui zako wakati wewe una taarifa. Hivyo hakuna kitu kizuri duniani kama watu wa labda wanapanga usiku wanaroga, halafu wanatega kitu, halafu kesho unakanyaga na wanakuona, ilitakiwa uparalyze, ila kesho wanakuona unatembea. Mwisho wanasema huyu jamaa ni mchawi bwana. Ila wewe una taarifa, unashangaa unaitwa mchawi mtaa mzima. Huyu mama mchawi. Kumbe wachawi wadogo wamekutana na uchawi mkubwa wa Elohim. Alafu wewe huna taarifa. Labda baadaye mtu mmoja anakuja anaokoka baadaye anakuambia unajua tuliwahi kutegea kitu kile mtu haponi. Ila tukashangaa wewe unadunda tu. Hapo sasa unaelewa kuna kitu kilihusika. Neutralize makali ya ile silaha. Kinaitwa nini? Mkono wa Mungu. Na kuna watu wengi wana shuhuda za mkono wa Mungu kwenye maisha yao. Ni vile tu haujaambiwa kwamba lile gari ambalo lilikuacha ulikuwa ni mkono wa Mungu. Ni vile tu hujui. Lile gari lilikuacha afu kasikia nilipata ajali. Ndio mkono wa Mungu wenyewe huo. Usingizi ule mzito ulikuwa ni sehemu ya sindano ya mkono wa Mungu. Ukapitiliza muda. Ile kazi ambayo uliikosa ukajilaumu ukasikitika, alafu akapewa mwingine, alafu ukasikia miezi 6 mbele ile ofisi ilikuwa ya matapeli. Ndio mkono wa Mungu wenyewe. Watu wengi wanafikiri mkono wa Mungu lazima ulete mambo ya furaha tu. Mkono wa Mungu unaweza kukuletea mambo ambayo kwa wakati fulani unahisi kama umeumia, kumbe ndo muujiza mkuu. Yangekwenda kama yalivyo, ambacho kingekupata ungeelezea watu. Kuna mtu ananielewa? Wangapi wanaona kwamba kesho ni lazima tuje? Hiyo ni intro, hatujaanza shule. Isaya 59 mstari wa kwanza na wa pili. Isaya 59 mstari wa kwanza na wa pili. Maneno mazuri ya Mungu yanasema namna hii: tazama mkono wa Bwana si mfupi hata asiokoe, wala sikio lake si zito hata asisikie. Kwa hiyo anasema mkono wake si mfupi hata asiokoe. Mkono si mfupi hata asiokoe. Manake mkono unaokoa. Umenielewa? Kuna uhusiano wa mkono wa Mungu na uokovu. Maandiko yanasema kwa mkono wa nabii Mungu aliwatoa Israeli utumwani. Ila kiukweli sio nabii. Mungu alimwambia Musa, wewe ni nabii kwangu, ila nitakufanya Mungu kwa Farao. Kwa hiyo kwa muda wote ambao Musa alikuwa kwa Farao, ulikuwa sio mkono wa Musa, ulikuwa ni mkono. Kuna mtu ananielewa? Kuanzia leo, kwa sababu umelisikia neno na umepata ufunuo, mkono wako utakuwa mkono wa Mungu. Narudia tena, mkono wako utakuwa mkono wa Mungu. Tamko lako litakuwa tamko la Mungu. Maamuzi yako yatakuwa maamuzi ya Mungu. Ndio. Kwa nini Mungu akituma neno huwa anambadilisha muhusika kuwa Mungu? Ngoja nisikia vizuri. Neno lolote ambalo utalielewa, ufunuo wote utakaopata kwenye neno, kuanzia wakati wewe ndo in charge, wewe ndo kamungu kadogo kamiliki ka ule ufunuo.
Yohana 10:34, ikiwa aliwaita miungu wale waliofikiwa, sio walioelewa, imradi imewafikia. Kuelewa sio kama walielewa tujui. Kama alizingatia, ila alisema kwa sababu walisikia. Neno liliwafikia tu, yani kuna mtu aliwaletea ujumbe. Walielewa, hawakuelewa hatujui, ila kwa kuwa tu wao walijikuta neno limekuja, ni miungu. Sasa imagine sisi tunaelewa. Na muda sio mrefu tutatikisa nchi hii. Sema amen. Ndio mambo yatatokea. Nenda ukafanye kama Mungu ambavyo angefanya. Sikusikii, nimesema nenda kafanye kama ambavyo Mungu angefanya. Kwenye biashara nenda kafanye kama ambavyo Mungu angefanya. Kwenye eneo lako la kazi na ajira kafanye kama Mungu ambavyo angefanya. Kamzuie shetani na kapitishe cha Mungu. Kwa hiyo maandiko yanasema mkono wa Mungu unafanya vitu vitokee. Unaokoa anyway, unaokoa. Kwa hiyo hatari yoyote kwenye maisha haya, nikupe siri, cha kuogopa ni kupoteza uwepo wa Mungu tu. Ila ya mambo mengine si nitakuua, nitakupoteza, tutaona, hizo ni mbwembwe. Hazihusiki kwako kabisa. Yaani acha nikuulize swali rahisi. Mtu amepewa kazi ya kukua, alafu na yeye anategemea hewa kutoka kwa Mungu. Hivi itawezekanaje? Kwa sababu Mungu anaweza akamanipulate muda wowote. Mungu anaweza akasababisha hewa ikawa chache akapata stroke barabarani. Nyie mwazi. Ndio maana mnaogopa ambavyo mlipaswa kuviogopesha. Ndio maana watu kama akina Elia walikuwa majasiri na wanaonekana ni watu wanaotisha, ila ukweli ni kwamba walikuwa na ufahamu tu wa mkono wa Mungu. Anatuma askari 50 na kiongozi wao. Mtu wa Mungu shuka. Anasema subiri. Ikiwa hadi ninyi mnajua mimi ni wa Mungu. Ninyi mnajua. Hadi kumbe mnafahamu. Mimi ni wa Mungu. Basi ikiwa ni wa Mungu na wakaanga. Moto na ushuke. Nyie wenyewe mmejua kama mnadili na mtu wa labda kama wewe ni mjanja mjanja hapo usiseme wewe nywea. Wewe fuata utaratibu. Ila kama ni mtu wa Mungu usinyamaze ukisumbuliwa. Waoneshe kweli wewe ni mtu. Wape deadline. Waambie nawapa siku mbili. Mbona wao wanatupaga? Nawapa na ninyi. Tatizo lako unaogopa kuongea wakati ni mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu akikaa kimya anashushwa, anapelekwa. Umenielewa? Yaani Elia, usifikiri eti moto unashuka automatic. Moto unashuka Elia akisema. Wewe una vitu vya hatari, una silaha usizozitumia. Ni sawa na mtu ambaye amebeba makombora na mabomu na manini, alafu kibaka mwenye kisu anakuambia piga magoti. Usipotoa bastora na kumfyatua, anakuua wewe. Watu wa Mungu tumebeba silaha za hatari. Maandiko yanasema kwa maana silaha zetu zina nguvu katika Mungu. Tuna silaha ambazo ziko controlled na heaven. Zikipungua makali zinakuwa empowered. Ila ulivyo mjinga sasa wewe unakaa tu Mungu atanitetea. Mungu atakutetea. Mungu atakwambia una silaha wewe mjinga. Tumia ulimi wako ni silaha. Maombi yako ni silaha. Neno unalojua ni silaha. Tamka unachotaka kitokee. Wewe unakaa tu, Mungu atanibadilishia maisha, achelewe rawai. Ipo siku tu, haipo. Kila siku unayotaka itokee unaisababisha. Unasema leo ni siku ambayo Bwana ameifanya. Usiposema inakuwa ni siku kama siku nyingine. Unaona watu wa Mungu wenye akili walivyokuwa wanasema leo ni siku ambayo Bwana. Unaona Daudi anasema leo Bwana atakupiga, leo anasema wiki ijayo. Anajua asiposema siku ipi haitokei. Maisha yako yako hivi kwa sababu hujawahi kusema ndani ya muda gani nataka kuwa umefika mbali.
Amen.
Hujasema ninajipa mwaka mmoja lazima niwe nimehamia kwangu. Umekaa tu, Mungu akipenda nitapata hela. Oh, mwambie mjinga jirani yako kwamba nitakuzaba kwa niaba ya mchungaji. Mwambie jirani yako hadi hapa urithi una. Mwambie tena hadi hapa baba hajatoa urithi. Maana yake kumbe mengi unayosubiri mbingu zifanye, mbingu zinakusubiri wewe. Maandiko yanasema mtakalolifunga na wao ndo wanafanyaje eti? Kwa hiyo mambo yako yako ruzi kwa sababu hufanyi chochote. Sema kuanzia leo, I take charge of my life. Ongea tena kwa sauti. Sema ninachukua maisha yangu kwa uzito. Sitaacha yaende kiholela. Kwa jina la Yesu.
Kuna atmosphere fulani, yani ninapata mafunuo mengi. Inaonekana mnaomba sana. Hey, hapa na neno lipo. Naona kabisa mbingu ziko wazi sana hapa. Hey. Aha. Kwa hiyo mkono wa Mungu unaweza ukaokoa. Na kuokoa nimesema ni kutoa katika hatari na matukio ya hatari, kukukomboa mbali na mauti. Watu wengi wanafikiri kifo, eti kifo ni tukio. Akamchoma kisu akafa. Kuna watu wamechomwa visu 10 na wajafa. Mimi nimeona mtu amechomwa, yani amechomwa sehemu nyingi lakini bado hakufa. Na kuna mmoja alichomwa kimoja tu cha tumbo akafa. Kumbe sio kisu kinachoua, ni ufahamu anayechomwa au ataka. Kwa hiyo mkono wa Mungu unaweza ukamwokoa mtu, na nimesema na hatari na matukio ya hatari, inaweza kukomboa mtu mbali na mauti, yani kifo kabisa. Kifo kiwe kimetengenezwa na mtu fulani na nani, yani yeyote, kiwe cha kuzimu, walishamaliza wamezika kabisa kwenye ulimwengu wa roho, unaweza ukaishi tena. Yeyote anayeota ndoto kwamba eti nikaota tuko msibani, nikaangalia hivi kwenye jeneza nikajiona mimi, yani maana yake rohoni walisha kuzika hadi tarehe wamemaliza, wanasubiria tu siku ya madhihirisho. Hizo hayo si ndo matusi? Eti nikajiona kabisa kabisa msibani, naona kabisa aliyekufa ni mimi, lakini sasa nikijiangalia pia na mimi najiona. Mambo gani haya mauzauza? Katika ndoto zote za kuota hiyo ndio uliyoiona. Lakini maana nyingine ya kuokoa ni kutoa watu wa Mungu kwenye mikakati na mipango ya watu waovu kinyume chao. Tunapoongelea nguvu ya mkono wa Mungu ya kuokoa, tunaongelea nguvu ya Mungu ya kutoa watu wa Mungu kama wewe kwenye kila kikao, kila mpango, kila ajenda ambayo watu walikuwa wanasema hii kwisha toki. Yaani hapa atoboi, yaani walishamaliza wanasema tukasherekee, alafu wanashangaa wewe huyo hapo unatokea. Wanajiuliza umefanya fanyaje? Kuna aliyetusaliti? Na wala sina taarifa zenu. Kuna kitu kimetokea hapa katikati ambacho hakielezeki. Unanielewa? Hii iko kwenye Danieli sura ya 3, Shadrach, Meshach na Abednego. Watu walitengeneza moto makusudi mara 7 ili wawachome wale watu wasiotaka kufuata taratibu zao. Wakaulizwa wale jamaa, vipi, mko tayari kuinama? Ilikuwa bahati mbaya. Akasema sio bahati mbaya, ni makusudi. Labda huenda mlipitiwa. Akasema hakuna, hatukupitiwa. Mnajiamini nini? Sisi tunajua Mungu wetu anaweza kutuokoa. Okay, tunajua. Kujua ni kitu cha muhimu sana. Usiishie kuamini, jua kuhusu uwezo wa Mungu kuokoa. Kwa hiyo tunajua hata asipotuokoa, hata ingetokea labda ndo njia amechagua tuende nayo kwenda, basi haina tabu sana, sisi tumeshachagua. Huyo Mungu aokoaye ndo Mungu wetu, hata ikatokea hajatuokoa, sio kwamba hawezi, akaamua labda tupitie hiyo kwenda mbinguni, haina tabu sana. Tangia hapo sasa sisi tumekuja na tutaondoka, haina tabu. Wale jamaa walikuwa na mtazamo, mimi nina mtazamo mmoja tu, siendi kokote mpaka Yesu ajapo. Ikawa ni miaka 100 ijayo nitakuwa bado hai. Sijui kuhusu wewe, lakini unajua mtumishi haumpangii Mungu. Wewe ndo unajua hivyo, mimi najua tunampangia. Unajuaje nampangia? Maandiko yako wazi. Maandalio ya moyo. Alafu jibu la ulimi. Mimi ndo naandaa mpango kazi wangu. Mimi sio miaka 100, sio miaka, ni mpaka Yesu ajapo. Akirudi kesho safi, sio mbaya. Akirudi miaka 100, akivuta ni advantage yangu. Mimi na matatizo, atanikuta na chapa kazi. Tena akichelewa mimi nafurahi. Yesu akichelewa nasikia raha sana, kwa sababu warao nifukuzane fukuzane na Paulo. Paulo alikuwa amefanya mambo ukisoma mpaka wewe mwenyewe unaogopa. Sasa mimi na teknolojia na kila kitu nitafanya nini sasa? Nitamuonesha nini Paulo? Kwamba na mimi nilikuwa mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu utamwambia nini Paulo? Na wewe ni mtumishi wa Mungu. Bora atamfanya biashara atasingizia mimi nilikuwa mfanya biashara. Mtumishi wa Mungu wa madhabahu utamuonesha nini Paulo cha kumconvince na wewe ulikuwa umeitwa? Mimi nataka muda bado. Kwa hiyo mimi siendi kokote. Vipi kuhusu wewe? Yesu alikuwa na aina hii ya ufahamu. Ndio maana alisema hakuna mtu awezaye kutoa uhai wangu. Ninautoa mwenyewe na ninauchukua tena. Unapaswa kuwa hivyo. Watu wengi hawajui kwa nini Yesu alikuja katika mwili. Kwa nini Mungu asingefanya tukio la wokovu siku moja, akaletwa mtu aliyekwisha kamilika, akakamatwa, akawekwa msalabani ndani ya siku moja. Yesu aliishi ili atupe pattern ya maisha. Nisikilize, atupe mfumo wa maisha, atupe namna ya kuishi.
Kama Yesu alivyokuwa akisema hivi, mimi hakuna awezaye kuniua. Ninautoa uhai wangu na uchukua tena. Ndivyo ambavyo na wewe, hiyo ni lugha. Ndio namna ya kuongea. Hakuna ugonjwa wa kuniua, hakuna mtu wa kuniua. Wewe unafikiri eti ni kiburi au ni kujiinua? Ni dini imekuharibu. Ukisema siwezi kuwa mgonjwa, sio makosa, kwa sababu hata Yesu hakuwahi kuwa mgonjwa. Na kama yeye alivyo ndivyo wewe, sio ndivyo utakavyokuwa. Waraka wa kwanza wa Yohana 14:17. Waraka wa kwanza wa Yohana 4:17 inasema kama Yesu alivyo ndivyo na sisi tulivyo katika ulimwengu huu. Wangesema ndivyo tutakavyokuwa mbinguni na kujua. Ungesema kujua kabisa kuna wajinga na watajaribu kukataa, wakaweka katika ulimwengu huu. Ili ukijaribu kukataa, wamesema huu. Dada, wamesema huu. Kama ndivyo tulivyo sisi katika ulimwengu. Akuumwa siwezi kuumwa. Akuuawa na mtu mpaka aliposema mikononi mwako Bwana naiweka. Sio anaiweka, sio anaitoa. Mimi mwenye nayo nairudisha kama change. Mimi naiweka. Mimi hakuna we. Sijui kuhusu nini. Nyie mkisoma kina Idahosa mnafikiri walikuwa ni watu wa ajabu sana. Sijui akina Uma Ukipai. Majambazi wanakuja na mnywesha acid halafu anawaambia, anasema msihangaike, msitumie nguvu, nipe tu. We acid kuanzia leo nimekuamuru we maji. Ukifanya kazi tofauti na maji, baba yangu atakachokufanya sijui. Amen. Na watu wanakaa masaa acid haifanyi kazi. Kwa sababu yeye anajua ya kwamba kwa mujibu wa Ufunuo 11:6 wanao uwezo wa kubadilisha maji kuwa damu katika siku zao za unabii. Watu wa mbinguni au wana wa Mungu wana uwezo wa kubadilisha vitu. Shetani alipomjia Yesu alimwambia hivi, ikiwa kweli wewe ni mwana wa Mungu, badilisha jiwe liwe. Wana wa Mungu wana uwezo wa kubadilisha vitu. Hehe. Kigezo kwamba wewe ni mwana, anza kubadilisha. Bosi anakuambia una siku tatu za kujieleza nje hapo. Unasema bosi, una siku tatu za kuendelea kuwa bosi. Yeah, wana wa Mungu wana uwezo wa kubadilisha. Ndio maana shetani anamwambia ili nidhibitishe kwamba kweli wewe ni mwana wa Mungu, badilisha kitu. Ubadilishi kitu, wewe ni mpiga kelele, sio mwana wa Mungu. Wana wa Mungu wanaweza kubadilisha HIV positive kuwa negative. Wana wa Mungu wanaweza kubadilisha pumu, mtu aliyozaliwa naye ameishi kwa dawa, kuwa kupumua kwa namna ya kawaida. Ila wewe ulivyo mjinga sasa unasema kuna upako, kuna upako maalum. Hakuna upako maalum. Upako maalum ni kuwa mwana wa Mungu. Tazama ni pendo la namna gani alilotupa Baba. Ay, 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 ya kwamba tuitwe. Alafu anasema na ndivyo, na ndivyo, na ndivyo. Sio ndivyo utakavyokuwa, ndivyo tulivyo. Imeisha hiyo. Ai. Sasa ukijigundua kwa mfano wewe ulikuwa ni rais alafu umejikuta huko Uswahilini alafu anakuambia wewe memories zilikuwa zimeondoka, wewe ndo rais. Ukigundua wewe ni rais unasemaje? Nieleke twende Ikulu. Akili zina kuanzia leo pokea uwezo wa kiuana. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kuwa wana. Pokea nguvu ya uwana. Kayatese mazingira, kazibadilishe hali, kageuze magumu katika jina la Yesu. Nafikiri basi watu wanaonekana wana imani kali, sio imani kali, wana ufahamu mkali unaozaa imani kali. Ufahamu mkali unazaa imani kali. Ufahamu mkubwa unazaa imani kubwa. Ujinga mwingi unazaa hofu. Haleluya. Haya, jambo la pili linalofanywa na mkono wa Mungu ni kukupa upendeleo na kibali. Kuna watu wanasema mimi baba, yani kila kitu ninachokifanya watu mimi nakataliwa, yani wewe uwe raia wa Mungu wa mbinguni, alafu na mkono wa Mungu uwe juu ya maisha yako, ukataliwe na nani? Nani akukatae? Pewe sifa. Nehemia sura ya pili mstari wa kwanza hadi wa 8. Nehemia sura ya pili mstari wa kwanza hadi wa 8. Kuna mtu wa Mungu anaitwa Nehemia. Alikuwa amepata taarifa ya kwamba ukuta wa mji wa Yerusalemu umeanguka na umebaki wazi. Kwa hiyo akawa na uchungu kwa sababu ule ni mji wao. Ni kweli wamechukuliwa mateka, lakini kule ni kwao.
Akawa na nia ya kutaka kwenda kuujenga tena ule mji. Sema changamoto ni kwamba yeye mwenyewe rasilimali hana, kwa sababu yeye ni mfanyakazi tu kwenye nyumba ya mfalme, anamnywesha mfalme, ni mtu wa kushughulika na vinywaji vya ikulu vya mfalme wa nchi tofauti. Maandiko yanasema mfalme alipomwangalia akagundua kwamba hayuko sawa. Akamwambia, leo ukoje? Hiki ninachokiona mbona ni kama kitu kama huzuni ya moyo. Mfalme akasema, huyu jamaa akasema, umejuaje? Akasema, mimi nina uzoefu, naweza kujua ni mambo ya moyo wa watu. Mfalme alikuwa deep sana huyu. Ai! Huyu akasema, sasa nitakaaje na furaha wakati nchi ambako kuna makaburi ya baba zangu imebomolewa na kuta zake zimeangushwa? Akasema, kwani nikusaidieje sasa? Unataka kuniomba nini? Ninachokipenda kuhusu huyu mtu akuomba kwa mfalme. Nisikilize, mtu akikupa ofa, nitakusaidia, usiweke akili yako huko, anza kumuombea, kwa sababu usipoomba vitabadilika. Watu wengi mlivyo wajinga, mtu akikuahidi nitakupa mtaji mdogo wangu, nivumilie, mwisho wa mwaka nitakupa 600,000. Subiri hadi leo hujawahi kupata. Ilitokea jambo la kutokea, hiyo 600,000 ikapeperuka. Wakati mtu anakuahidi, ulimwengu wa roho unasikia, upande wa Mungu unasikia, na kuzimu inasikia. Usipokazana na Mungu ili kumlinda huyu mtoa ahadi, utapata kitu. Kila supply, yani kila supply, tuseme physical supply, spiritual supply, chochote, hata fedha, rohoni zina kazi. Yani hela ina kazi rohoni. Ndio maana shetani anaweza akaitumia kufanyia uharibifu na uhalifu. Na hiyo hiyo hela ikitoa kwenye mikono mizuri inafanya maendeleo, inafanya mambo ya maana, inaleta majibu. Kwa hiyo hakuna hela ambayo haigombaniwi. Kwa mtu akikuahidi hasa hela au vitu, usikae tu ukarelax ukasema mimi nashukuru Mungu, mwenzenu ni Shaula, kuna mtu ameniambia ataniletea gari. Ariji. Ukikaa hivyo utakuja kushangaa, atakwambia yaani na mimi nilikuwa nalisubiri tena kutoka wapi? Na anakuelezea mpaka unaelewa, inabaki ndoto. Niliwahi kuahidiwa kiwanja, niliwahi kuahidiwa nyumba, niliwahi dawa. Mtu akikuahidi wewe achana naye, usiweke nguvu kwake, kaombe. Iko kwenye Nehemia 2 mstari wa kwanza, mstari wa 4 pale. Biblia inasema ndipo nikamuomba Bwana. Mfalme alisema una haja gani unataka kuniomba? Akasema subiri mfalme. Siombi kwako, nikiomba kwako mambo hayaeleweki. Leo wanadamu wote wanakupanda, ila Mungu hapandi na kushuka. Na kwenda kwa Mungu. Akaenda akaomba kwa Mungu. Alipomaliza kuomba anasema nikamuomba Bwana, nikamuomba Mungu. Soma hapo kama hujaona. Mstari wa ngapi exactly? Wa 4 unasema ndipo mfalme akaniambia una haja gani unataka kuniomba? Mimi ningekuwa wewe na yamwaga mambo yangu, gari, nyumba. Nisikilize, lolote utakaloongea bila maombi halina uzito. Na kukupa siri, lolote utakalomwambia mwanadamu bila kuwa umeanza kwenye maombi halina uzito. Ni porojo tu kama porojo nyingine. Ila kama umetokea kwenye maombi alafu ukaja ukasema, sio maneno, ni roho na uzima. Kwa hiyo jamaa alikuwa anajua siri, akasema situmii maneno yangu. Namuomba Mungu ili kwanza nikirudi nikaongea ni Mungu anaongea. Haujui siri, ukitumia muda na Mungu alafu ukarudi kuongea, anayeongea safari sio wewe. Hata mtu amekwambia tukutane mahakamani, wewe usijali, nenda kaombe, alafu nenda. Yesu alisema watakapowaita kwenye makusanyiko, kwenye mabaraza, kwenye nini, msijiulize. Hao ni wale ambao wanaushirika na Yesu, kwa sababu saa hiyo hiyo nitawapa cha kuongea. Umesikia maneno? Kwa maana nitawapa ulimi na kinywa, hekima na kinywa ambayo hakuna mtesi wenu ataweza kushindana nayo. Ni Luka 21:15 kama sikosei. Luka 21:15. Sasa ukianzia juu 13 ndo anasema watakapowapeleka, mtakapohitaji kuzungumza ili maneno yenu yapimwe. Sasa wewe tatizo lako unakujaga kuongea wewe na maharage yako na wali. Yaani wewe na ujinga wako na movie zako unakuja kuongea. Utaongea pumba tu. Hapo unapaswa uje kuongea iwe ni kana kwamba Mungu anasi kwa kinywa chako. Basi kwa hiyo jamaa akaomba, baada ya maombi ndo akaleta mahitaji sasa, mstari wa 5, wa 6, wa 7 hadi wa 8. Hei. Mahitaji mengi hadi muda wa kuyasoma hapo utapotea upo. Alafu yote aliyosema mstari wa 8b inasema na mfalme akanipa Mfalme akanipa yote niliyomuomba kwa kadri ya mkono mwema wa Mungu uliokuwa juu yangu. Sio kwa sababu ananipenda,